Welcome back and thank you for staying with us. During an ordination ceremony for Florence Wandera at Dominion Church in Kakamega, Bishop Samuel Manyama expressed concerns over the proposed religious bill, stating it would limit their ability to preach. The recommendations that are contained in final report of the Presidential Task Force on the Review of the Legal and Regulatory Framework Governing Religious Organization in Kenya includes tough penalties for financial exploitation, measures against coercion and intimidation, transparency and compliance, restrictions on political engagement, and role of the Religious Affairs Commission.
Parliament ama Senate wasipitishe hiyo bill, kwa maana ni bill ambaye mambo iliyoko ndani haitakuruhusu injili ihubiriwe vile ilikuwa. Na nikizungumzia juu ya kama kanisa, mchungaji yoyote ni mwito, it is not a profession. So we should leave the preachers to preach the gospel from the rural to the urban.
Viongozi wetu, elders, mabishops na religious leaders ambao walipewa nafasi ya kuweza kuangalia hiyo bill ya makanisa itakuwa namna gani. Mawaidha ambayo sisi tulipeana katika hiyo participation sio mawaidha ambayo tunapata imeletwa kwa president. President amepewa wrong information. Sisi hatukuongea maneno kama hayo ambayo yameletwa kwa president.
Tunaomba kwamba rais, yale maneno ameleta kwake, tunaomba kwamba asiweke mkono kupitisha kwamba yatimike mpaka irudi kwetu tuipitie wote kama kanisa.